You continue moving from one level to another level. Sema from one level to another level. Sema one level to another level. When a man increase, a man do what? Increase. Do you know people who have cars, they are the one who goes to church late? Is it true? Please, I beg your prayer. Can we have that clarification? The people who have cars, do you know that? Go to churches which people, wewe ni Remoy, tumekuwa na wewe hapa juu. Chapel. Wale tulikuwa tunafika kanisa mapema wote. Wale tulikuwa tunafika church mapema. Ni wale wako na gari ama wale wana gari? Yeah? Wale wako na magari, Mama Lilian, wanakuja kanisa saa 6 imebaki 10. Ati tena wanaulizaga mtu ako kwa gari anasoma simu, anasoma gazeti, si ni kweli? Ah. Wewe ukishafika Joseph una gari na una gazeti. Wenye wako kwa gari, mtu anakuja anasoma gazeti, praise and worship ishe, si ni kweli? Tena akikuja na check pastor, anakaka ni kama yeye ndio Mungu. Sema project uko nayo haraka. Si ati amekuja church. Sema project uko nayo. Tell your neighbor, God does not change. Sema God does not change. I say God does not change. Mungu habadiliki hata kidogo deno. Even if you want to become an elephant today, God can never. God can never. God does not change. Let's go to the next verse, Blair. I said, from the days of your father, you have gone away. You have gone what? I said, you have gone what? Away. Leo hii, the Jews are very rich, very rich. The Jews nation in the whole world, they are the richest top in the whole world. Jews. Now, the Jews, Mzendubi, wanafanya kama wasabato wako. Ikifika Friday by 6. Masi alituambia last Sunday. Akatuambia hata akiwa na deni, yani uko na deni, Masi, ukiitiwa deni wewe Mpentekote saa hii, wacha Saturday. Si Masi wewe ndio ulituambia hivyo? Hata deni ya hata ukimulipa hawezi chukua, si ndio? Saturday. Niambie Masi wangu hapa saa hii. Upigiwe tu na ni 56. Mtu alichukua tomato anakulipa 56 hapa nje, hapa. Akupigie. Hello? Hello? Masi uko wapi? Niko na ile 56 yako hapa kwa church. Hello? Na pesa ngapi? 56 ambao haitoshi mkate watoto waku. Jews ikifika Friday by 6. Si kwa ndugu? Hata kupika, hata kufanya nini, they don't. Is it true? Are they poor? I'm asking, are they poor? Thank you mama. Hata si kulala, hata kuomba jembe yake uende ulimie Saturday. Yaani kwao wamepumzika. Kwani ni jembe za ngapi zina denu? Siku moja sisi tulikuwa na wewe hapa one day and then you told me kwanza watu wanakuomba magunia hapa nje waende kuweka mahindi. Si makosa ni wewe ni brother una survive. Tena unaongea kwa simu. Hello, hello. Hello. Deno nataka gunia 50 niko hapa kwa store. Oh, ngoja kidogo. Tena unakimbia. Tell your neighbor when you increase. Sema when you increase. Sema when you increase, be careful. Sema be careful. Sema be careful. Anasema yet from the days of your fathers you have gone away. You have done what? You have gone away. You've gone away. Pegi, ulikuwa unakuja church saa ngapi? Wakati ule uliolewa uko fresh. Uko msichana uko straight, una chochote, uko free. Free ranga. What time were you coming? Si tena unafanya mazoezi ni kama uko gym. Si ni kweli? So when you have a blessing, you have what? I say you have what? Every man when he has a blessing, yes what? Ukiwa na baraka, that is not the time for you to depart. To do what? Sio masaa ya kudepart. Anasema from the days of your fathers you have gone away. Please lift up your hand and say, Lord, deliver me. Wewe omba tu mwambie, God deliver me. I shall not go away from your ordinances, from my commitment.
from my faithfulness. Please speak out, say, my Lord, I will not go away. Sema sitaondoka. Sitaondoka kwa uwepo wako hata baada ya kubarikiwa. Sema amen. I have said this one is real. People are driving cars, they are the one who go to church late. Is it true? Am I talking the truth? Number two, people stay near the church. Wale wanakaa karibu na kanisa. Wale wanakaa karibu hapa, neighbor. Neighbor, they are the one who go to church. Tena wanangojea vyombo. Unasikia mwenye sasa hivi wameingia pesa. Iwe iwe shangwe. Tena kwa nyumba sasa hivi. Oh, na iwe iwe. Wakianza worship, wastahili sasa pastor ako karibu kusimama. Anakuja anajingisha nda. Lakini mtu anatoka mbali. Mtu anatoka wapi? Somebody who comes from far. From where? Ndubi told us that his mother was carrying him in his back 30 kilometers away. How many kilometers? Eh? Gladys na Ndubi leo hawana gari, wanakuja na matatu. They have come from Ngata. They were here earlier. Very early. Very what? Very early. Sometimes God anaendelea kuweka hiyo vitu on the package of the same. Package of the so by the time he can trust you, he can do what? He can do, he says, you have gone away from my ordinances and you have not kept them. You have not what? Now next move, say return. Do what? Turn to your neighbor, tell him return. Mwambie mwenzako rudi. Mwambie rudi. Mwambie wacha mbio. Mwambie wacha bodaboda kukuondoa kwa Mungu. Mwambie rudi. Mwambie rudi. Wakati Mama Lydia ni ulikuwa unakuja church zamani tukianza mapema kabla hujaanza kutengeneza kalkit. Ulipoanza kutengeneza kalkit sijui kama unataka catwalk kwa barabara ndio watu wajue watu wameamka. Siku ile ulikuwa unakuja na kitambaa kwa kichwa, ulikuwa mapema saa 2 tena pastor tunafagia. Tena mlikuwa mnafagia church. Siku ile kabla hujaanza kutengeneza kalkit, si ulikuwa unakuja kufagia church. Jana mmeachia watoto wangu hapa Steve, Blair, Mama Tony peke yake na Alice. Kwa sababu ati hawa wanaonekana ndio hawana ene, hawana nini? Siku ile Alice utakuwa tajiri bilioni, maana utakuwa kuna seed of greatness in you. Wewe vumilia tu, ucross line, utoke kwa grace uingie kwa agano. You will be a great woman. People remember you. Now people remember me in this church. Uzuri, everybody have prophesied here, God has done something to their lives. It will. Siku ile kwa mama mkubwa tajiri, tajiri, you are rich. Una park Mercedes, unaweka kitu ya Asha hapa. Pa! Unasimama wewe ndio unasalimia watu, hata wengine hawakusalimiagi, hata maskini kwanza wanakupita. Unajifanyaga tajiri. You know, maskini unajua wako na masababu mingi ya kuaccuse watu ama? Maskini hata smile akipata tajiri. Naona vile ananisalimia vibaya kwa sababu ako na pesa. Yani maskini they have a lot of accusation and lamentation and what? And they are what? Actually maskini hawajui kuhumble. Watu wanajua kuhumble ni matajiri. Do you know rich people know how to behave. Do you know that? Do you know that? Maskini lazima utokee na suti au na kitu. Watu wakianza kuitisha offering ama wakiitisha mchango, maskini anatafuta kifungu ya choo. Mtu wa tai. Have you seen? Bwana asifiwe. God has no problem, Joseph life, to put billions in your hands. He's waiting for you to be faithful on the... To be what? Faithful on what? When you are at the least level, you are down. You are down. I mean, you don't change. You don't change. But Mama Gladys, things should not change you. Unasikia people in responsibility, you disappear. You see, people are building the church, you disappear. I was telling my wife yesterday, wakati tuliletewa hiyo BQ, the bill of qualities, nikaambiwa hizo chuma, nikamwambia hii chuma zimetengenezwa hapa, 43 of them. I know almost 20 will come from our house. And this one, over 20 ama plus, it will come. Why? I feel strongly ya kwamba I want to put a foundation. Even when all the foundations are shaken, God can still hold me and my family. Let me tell you, when you do something for God, after many years, God can come down and even rescue your children when they are in trouble. I say, you didn't hear what I say. I say, return. Tell your neighbor, return. Sema, mwambie mwenzako, return.
Sema rudia Mungu. Then I will return to you, says the Lord. But you said, how shall we? I said, yani watu walikuwa wajeuri mpaka wanaulizaga Mungu maswali. Wanasema tukurudie, tukurudie aje? Tukurudie aje? At least mimi na Deno na wewe tumekeep faith. Sisi tulikuwa tunakuja hapa before saa 2 kila tangu tuanze hii church na wewe. Si ndio? Si ndio? Hatujabadilika. So siku unakuwa bilionea bila at least umeongeza kitambi kidogo. Ukikua zaidi usikuje unapanguza kitambi unakuja saa 6:30. Basi wala si project gani mko nayo hapa? Nasikia mnajenga church. Nimejitolea mimi ndio nitakuwa mgeni wa heshima. You think that is the most important thing? God is after your soul. After what? Because after all those things are done, Alice, what is next? Eh? You don't do catwalks with God. God does not look at your catwalks. God looks at your faithfulness. Tell your neighbor faithfulness. Then the next verse. This is where we are abused every day. Now, the question. Can you read it loudly? Uh-huh. Mm. Unasikia? Yaani ujeuri wa mtu anamuulizwa, Mungu anamuuliza, yani swali linaulizwa uramani, Mungu anauliza uramani do what? Not steal from God, rob. There's a difference between robbing and stealing. Stealing, I steal when the language is not aware. It's not what? But robbing, I come head on. Is it true? Amaris. And that's why it is a capital offense according to the law of the land. You are murdered. When you are found as a robber, you are what? That's why people's businesses are murdered, memories are murdered, things are murdered spiritually. So the manifestation of it. I say, in number one, he robs, you rob him in what? I said what? I said what? In tithes and what? When you make tithes and offering becomes part of you, because number one, when you are giving your offering, you offer to God and they will give you back what you have done what? Offer to him. And then the next verse, Blair, quickly. And it goes on to say, can you read it loudly? It is not just one curse. You are cursed. I say you are cursed with what? In other words, what you are using, what you are eating, what you are dry drinking, it does not become a blessing, it becomes a curse. And you have robbed me, even the whole nation. Verse number 10. So ndio hapo unasemaga ati wa pastors were 310. Please don't abuse pastors. If you do that, you are under curse. You are what? Ati the pastors of 310 wanakuanga na hiyo dhiaka. And then it goes on to say what? Bring what? Bring some tithe. I said some tithe. Please, let me hear from you. Some tithe. Some tithe. Do you know they know even that boy is a tithe? You are supposed to redeem him from the altar. According to the Bible, a firstborn male child belongs to who? I say belongs to what? In Israel mpaka leo, Israel ukizaa mtoto wa kiume wa kwanza, akwagi wako unabeba polepole unapeleka mpaka unawekea kwa kiondoo, unaenda nyumbani unachukua ng'ombe. Unachukua nini? Tena ile imelema, unachukua ng'ombe, unakuja unaambia kuhani, tafadhali huyo ndio alikuwa mtoto wa pekee, tafadhali naomba nifanye nini? That's why Mungu alikuwa ameauthorize ya kwamba every firstborn male in Israel was to be a priest and a soldier. Hata leo, that's why unaonanga Waisraeli wote, kila Mwisraeli hata akiwa akifika miaka 12 lazima apelekwe jeshi. Unajua hivyo? Hai. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Miaka akifika 12 lazima apelekwe kwa jeshi. Na kumaanisha hao watoto hawazaliwi na deformity. Hawazaliwi, because when you are seeing, when you give a baby who is blind, who is a cripple, they know you have committed what we call an incest. That is what they do. Because the manifestation of incest in Israel, it is when you have given birth to a kid who is disabled. That's what they do in Israel. They know it you very quick. So wanaanza kutrace the blood, kwamba you are married from the blood connection. You know that? No, it says you give all that there may be what? Sema food. Sema food. Sema food.
And this one says, try me. Do what? I said, do what? Try me. Mungu anasema kama unaweza kumfanya a backslide. Afanye nini? Anasema nikikwambia zaidi no, nijaribu. Si hata mkikozana na mtu anambia usinijaribu. Ninaona unataka kunijaribu. Usinijaribu brother. Usinijaribu. Ukiona mtu akisema na mwingine anasema nijaribu. Nijaribu, jaribu uone. Wewe nijaribu, nijaribu. So si mtu ako ready for nguvu zake uwezani nayo. Ufanye nini? Anasema nijaribu. Hadi si nijaribu. Nijaribu. That's even what you tell, even husband and wife. Even prostitute what they do. I told you the other day, a woman can work and make the most delicious food for her husband. Roho ya discouragement. Ukute mwanaume anatoa nje anapanguza mdomo kama shaitani. Kula nyama imejaa kwa tumbo tena inafanya anacheua. Anatolea harufu yenye ambayo haifai. Anasema try me. Do what? I said do what? Says the Lord, not the devil, not the human being, the Lord of hosts. If I will not what? Number one, open what? Please, let's read it carefully. Number one, please read it as if you mean it from your heart deeper. Let's start from here. Do what? Number one, the windows. The what? What is the windows? Windows means opportunities. Means what? I say means what? That's why some opportunities can open now. Unanielewa? Open and open up. There are people have had a certain a window of open opportunity. After a while, unaambiwa kwamba this thing is not working. Is it true? Is it true? Kuna kitu niliwahi ahidiwa na mtu. Nikaahidiwa nikafanya mazoezi. Yaani, na ngoja anasema ngoja nikipata ndio mtu ataniona. When I was traveling, huyu muhindi rafiki yangu akaniambia, Beja, I cannot in your ticket, don't worry, come. Sasa nikaona ka window. Nilipofika, nikienda kufika, there's a lady anaitwa Helen. Nikaenda kumsamia Helen. Bwana asifiwe. Akaniambia, mzuri. Bishop. Na ametoka saa hii na ameenda Bangladesh. Kaanza prayers. Father, I bind any demon who taking my opportunity. I kill you. I destroy you from the end to the last. Kauliza Mungu, ninaenda Nigeria. I need over 100 plus thousand shillings, and this guy told me at least he will give me 50,000 on top of what I can. Ooh. Na unajua, mwambie mwenzako imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana unaoyatumainia. Hata sikuambia bibi yangu, nikawa sasa nikasema wacha tu 2 days. Wacha nipitie tu, nipite tu, nipite tu nijiconsole. Kupita, kumbe huyo mtu safari yake ilikatishwa. Wacha nikwambie, when you pray you can hold your miracle and God will bring it back. I'm telling the truth. When I was passing by, nilijifanya tu wacha nipitie tu kwa imani. That's why I told you this trip, it is all about you. Si tulikuwa na West, Steve, tulikuwa na wewe siku nyingine akisema, Bishop, when you sit here, I say, ati nikiendaka tu hivi nipitie kwa shop yako tu, dakika kidogo hivi tuongee. Ndio unajua watu wanatumia nyota ya watu kweli kabisa. Ananiambia siku moja, ananiambia nimefika hapa saa 10 na sasa nimeuza 10 cars. Good Bishop, tomorrow upitie, upitie. Nikamwambia Steve sipitii kesho. Ananiambia please Bishop, don't be stupitia. Kamuuliza saa ngapi? Saa 5 niko kwa church. Yaani anataka nipitie saa 5 na hakuna kitu. Chai. Anasema give Bishop tea. Siku alitupeleka kwa hiyo hoteli yake na mami mpaka kwake kwa nyumba hapo tukiwa na King na mami hapo Oleken. Tukatembezwa kila room. Ndio mwisho nikamwambia mami, nikamwambia huyu anajua what we have kabisa. Tena kaita manager Mwangi. Tukapitia nyuma kwa nyumba yake behind, Akakuja akaita akasema, "Mwangi, come and take Bishop round to the," tukapelekwa hivi. Tukapelekwa hivi. Tukapelekwa hivi. Sasa mimi hiyo hoteli mimi nimeshalala kwa imani. Hata kama sijalala ndani, kila room nime mpaka hiyo ya president nikaoneshwa, nikaambiwa ni sitting, ilikuwa ni sitting room ama ni bedroom. Yenye inatoshana hivi, naambiwa ati hapa huko ni uzuri au uzuri. Nikaenda mpaka nikaambia bibi yangu, wacha nikaekae kwa hii kiti, kwa hii kitanda kidogo, hata kama hawajanipata, hata mimi nitakuwa nimelala kwa imani. Mwenye atakuja mimi ndio wa kwanza. That time nobody was already in that hotel. Yaani ananichekesha sana. I have not seen you for a while, Bishop. Nikajua, nikaambia mimi huyu nyota yangu, hata kama mimi niko Paul anasema we make others rich yet we are. I say we are what? Anasema, let me say, windows means opportunity. Means what? I say means what? Anasema the windows of heaven and pour out a blessing that will never have a room enough to receive. Can you imagine? He will not open a door. He will open what? In a house, when God has given you a blessing like this one, you open windows means there are several, several. How many? How many? In the house, do you have one window? I said, do you have one window? You can have one entry door like this one, but here we have several windows. Bwana Yesu asifiwe sana. I want you to stand up on your feet. I'm taking a lot of time, but it was necessary and important for all of us.